Mtumishi, anza kuwapea kwa sauti, wasalimie, tuambie ni nani kwa pamoja na sisi amba wamekuja kusalimia ama amekuja kutembelea kwa siku ya leo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Sebastian Muli.
Sebastian Muli.
Niko tayari kuwa na nyinyi.
Mnasema acho tu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Mungu amekuita, sisi tumekuita, Mungu ndiye amekuita. Uungane katika zizi la Mungu, tuweze kusafiri pamoja katika safari ya kwenda mbinguni. Karibu sana.
Happy Sabbath.
Happy day.
Naitwa Vivian na nimeletwa na beshte yangu hapa leo.
Hehe, ya, karibu karibu hata mwenzio yako asalimia sisi.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Hadi mabeshte zangu nimewaleta hapa.
Mmesikia njia lake?
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa majina naitwa Ann.
Hiyo ni Ann. Karibu sana. Karibu sana, muendelee kuwa pamoja nasi. Amesema aje?
Naitwa Vivian.
Vivian, karibu sana. Vivian.
Happy day.
Happy Sabbath.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Janet, ama Mama Joy ama Mama Jovian.
Janet. Ya.
Nilialikwa hapa na baba yangu ndio ule pale.
Sawa. Utasimama tusalimie.
Nilikuwa nataka kujua nashiriki wapi sana.
Ya.
Sasa alikuwa ananiambia tukuje church, namwambia ai, unajua mimi nataka hii church ya Sunday, hizi za Sunday. Anambia hapana, mimi sitakuja church yenu. Ananiambia wewe tuende church yetu usikie vile watu wanahubiri neno la Mungu la ukweli. Haya, nikasema sitaenda. Sasa nikitembea kwa reli nikapata crusade yenu. Sikuwa najua ni hii church ndiye anaenda. Nikakaa hapo, nikasikia mahubiri, nikamwambia we, church nyingine nimepata pale chini iko na mahubiri. Akaniambia si ni hiyo ndio church yetu? Nikamwambia uongo, hiyo sio church yenu. Na nikasema leo nilisema nitafika hata kabla hajafika. Wapi? Mwenye alikuwa ananileta huyu amenizungusha njenga ati ananileta church yenu. Tumezunguka huko ati anajua church na sio huko. Nikamwambia mimi nakumbuka babangu aliniambia iko Maendeleo. Tukakuja hivi, tukafika nikaipata ni hii. Tutakuwa pamoja na nyinyi.
Mnasema je? Ya, karibu sana, karibu sana, karibu zaidi.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa majina ni Joseph Kariuki, nimeokoka. Nimetembea makanisa kama 10 nikitafuta hii wenye wanafundisha Revelation sijapata, lakini ni jana nilipata.
Aha, karibu.
Juu mingi nimetembea hii Revelation ya Daniel haisomwi. Tunaambia tupokee magari.
Ndio. Ndio.
Lakini ndajiunga na nyinyi.
Jisikie uko nyumbani hapa, mafundisho utapata. Hapa mafundisho na Daniel na Ufunuo utapata hapa hapa. Karibu sana.
Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa majina naitwa Meshak Musyoka. Nimetoka pande za Kitui. Tuseme tangu nitoke Kitui niko na around miezi 6 nimeweza kufika huku. Nimekuwa nikishiriki kanisa la Mitume Sabato. Nasema upande wa mafundisho ya Sabato mimi si mgeni sana. Naelewa vizuri sana. Na tangu nitoke nyumbani nimekuwa nikitafuta kanisa la Sabato, sikuipata. Lakini kazi yangu iko pale Leli. Ndio pale mmekuwa na crusade pale. Nikajaribu kuja nikasikiliza ile mafundisho pale. Nikakuja nikaelewa na nikajua ile mafundisho ni mafundisho ya kweli. Ni mafundisho ambayo mimi nimekuwa nikipitia. Asifiwe Kristo Yesu. Nikakuja nikaangalia nikaona mafundisho inaambatana na chenye nimekuwa nikifundishwa. Asifiwe Kristo Yesu.
Amina.
Nikasema lazima nitawapitia, maana mafundisho imenipendeza na nimekuja nikagundua ni mafundisho ya kweli. Nikasema nitakuja nishiriki na nyinyi, na wakati kama huu niko hapa Nairobi, ama ni wakati kama huu niko area hii, itakuwa nashiriki na nyinyi. Nikirudi nyumbani pia nitakuwa nashiriki katika kanisa la Mitume, maana siwezi kaa kama siendi kanisani.
Karibu.
Asifiwe Kristo Yesu.
Amina.
Kwa hivyo nasema tuko hapa, mi kazi yangu iko pale Leli, pale ndio nafanya kazi pale. Kwa hivyo nasema Nitakuwa nashiriki pamoja na nyinyi, na nitakuwa na nyinyi kuanzia saa hii na kuendelea. Kwa hivyo mjue tuko pamoja.
Barikiwa sana, barikiwa sana, karibu sana ndugu yetu. Tuendelee kujenga pamoja. Kuna baba, kuna baba, kuna baba. Baba amekaribisha yule kwa kanisa. Yes. Amehubiri, afanya kazi mzuri, eh?
Amjambo.
Hatujambo.
Mimi ndio mwenye hii mtoto huyo.
Ndio.
Huyo mtoto tunaongea na yeye kwa nyumba, lakini alikuwa anaenda kanisa ngine. Ninamwambia hii kanisa unaenda hujui ni kanisa gani unaenda, lakini sijui amusikii au amusikii. Sasa anasema hiyo kanisa anaenda ndio kanisa. Hata mimi nashindwa, ni mtu anasoma, sio mtu asomi na anasoma. Hao watu wanasoma sijui wako namna gani. Mtu anasoma hata university. Lakini sasa kuelewa maneno ya kanisa naona kama iko tofauti sana. Ndio nilimwambia si ukuje tuende tu, hata kama nikusikia siku moja usikie bila wanaongea, hata bila wanahubiri. Hata mimi nashindwa wanasikiaje hii maneno ya kanisa. Hata leo ndio nilimleta, muambie kabisa asikie vile hiyo maneno inaenda. Afadhali ndio nawaomba tu muelezee tu maneno hii vile inaenda kabisa, ajue hata yeye aulize mahali asikii. Ndio nilikuja hivyo tu. Asante.
Sawa sawa, barikiwa sana baba yetu. Na dada yetu hapo.
Happy Sabbath. Kwa majina yangu ni Juventina Kimdo. Nimekuwa nikiwaona kwa YouTube, tumeshiriki nanyi kwa YouTube. Sasa nikapigia Pastor Francis, nikamuitisha namba akanipea ya Elda, nikampigia. Haya, sasa akanipa namba ya dada mmoja hapa, tukaelekeshana naye mpaka mahali hapa. Nikuja kushiriki nanyi, nimeshukuru, nimesema ni asante. Hii sabato imenielekeza mambo mingi na nimejua njia ya kweli, sitapotea kamwe.
Karibu sana, karibu sana dada yetu, tuendelea kubarikiwa na ujikaze zaidi. Usi wakati wa kulegea, ni wakati wa mwisho ambao dhambi imezidi na shetani anatafuta watu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Tuchukue vitabu vyetu na kalamu na Biblia tuweze kusikiza ujumbe wa Mungu ambao mtumishi wa Mungu amemwandaa kwa ajili ya kutupia neno lake. Ni wakati ambapo tunaalika mtumishi akuje atumegee mkate ambao Mungu ametayarisha, na Mungu aweze kumbariki na kumpatia hekima kutoka kwake. Karibu sana mtumishi.
Happy day. Ni wangapi wako na furaha siku ya leo? Happy Sabbath. Happy day. Nashukuru sana kuwa nanyi siku ya leo kwa ibada hii, na pia nashukuru wageni wetu ambao wamejiunga na sisi leo. Nafikiri ya kwamba tulikuwa na wageni wengi, walikuwa takribani ngapi? Wale waliokuwa wanaandika majina walikuwa 25. Kwa hivyo kazi ni kubwa ambayo inafaa ifanyike hapa kwa reli, na amini ya kwamba hao 25 wataendelea kufuatiliwa kwa ajili ya kujua hali zao zinaendeleaje, maana nasikia wengi wanafanya kazi kwa industry, na kazi za industry huwa kupewa nafasi siku ya Sabato inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo tuwakumbuke pia kwa maombi, na mtazidi kuwasiliana na wao ili mzidi kuwashauri na kuwaombea Mungu awapatie nafasi ya kushiriki siku ya Sabato kama nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ningependa tuweze kuwa na somo, sijui tutachukua masaa ngapi, maana sasa hivi naona saa 7 imeshafika. Tunaweza tukavumiliana mpaka saa 8 ama kuna wenye wako na ulcers? Yeah? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aya, tuamini na tuombe, alafu tuingie kwa somo letu. Mtakatifu tupendaye Mungu uliyetuumba, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu, umetulinda kwa muda wa siku 6. Leo ikiwa ni sabato yako takatifu, bado tungali hai, tunasema ni asante na tunashukuru jina lako. Tusamee makosa yetu ambayo tumeyatenda kwa muda wa siku 6. Utuoshe leo ili tuwe watakatifu kama sabato yako ilivyo takatifu. Ninapoenda kunena na wana wako, watoto wako, naomba mkono wako wa nguvu uniongoze, ukanijaze Roho wako Mtakatifu pamoja na wasikilizaji, ukawape ufahamu, ukatuondolee uchovu na usingizi, ili tuweze kuandalika kwa somo la leo na kuweza kukungojea ujapo mara ya pili. Patana na hitaji la kila mmoja wetu, wagonjwa, wasiojiweza, Mungu wote tunawakabidhi mkononi mwako, na tunaamini kwako ndiyo kimbilio letu lipo. Hakuna mahali pengine tuendapo, ila tunazidi kukuja miguuni pako. Tusikize Mungu, tuonekanie, tuhurumie, uweze kutusaidia katika mahitaji yetu yote. Yatendeke kulingana na mapenzi yako kuanzia sasa hata milele, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nashukuru sana wageni wetu, nafikiri wameweza kuona jinsi ibada inavyofanyika. Unajua walikuwa wamezoea ibada za huko kwao, si ndio? Walifikiria kwamba wakija hapa watapata nyumba kubwa imejaa watu wengi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Maana kwenye kizazi chetu watu wamedanganyika. Watu wamedanganyika ya kwamba ili itwe kanisa la Mungu lazima iwe ni nyumba ya kifahari, nyumba mzuri, alafu ya pili iwe na watu wengi. Watu wamedanganyika kiasi hicho, lakini kwa mujibu wa Biblia kanisa la Mungu la kweli ni wewe na mimi. Hii manyumba inaitanishwa tu kwa jina la washiriki ambao wako ndani, lakini kanisa halisi ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama walikuwa wanafikiria ya kwamba kanisa ni jengo, anza kubadilisha mawazo. Maana ukiweka mawazo kwa jengo, next week hautarudi hapa, utasema walikuwa kwa shule, hiyo haikuwa kanisa. Hapana. Hebu nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wake ni wa 12. Angalia. Kanisa la Mungu ni wewe na mimi. Na kwa sababu wewe na mimi ni kanisa, tunaweza tukakusanyika mahali popote ambapo pako na utulivu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Mungu. Kwa mfano, soma hiyo andiko one.
Nasema hata siku ya Sabato
Sasa ilipofika siku ya Sabato kama siku ya leo,
tukatoka nje ya lango,
hawa wanafunzi walitoka nje ya lango.
tukaenda kando ya mto,
Wakaenda kando ya mto,
ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
wakadhani ya kwamba watapata sehemu ya kusali. Walipoenda wakaketi kando ya mto.
Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
Kwa hivyo ibada yao waliifanya kando ya Walienda wakaangalia kasehemu, wakaketi, wakafanya ibada Sasa tutasema hiyo haikuwa kanisa.
mto. yao. Ilikuwa kanisa.
Kwa hivyo kanisa inaweza ikawa mahali Mahali popote.
popote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini nasema jambo hilo? Wayahudi waliweka mawazo yao kwa jengo. Maona hii hekalu hii. Wayahudi wengi waliweka mawazo yao kwa hekalu, nyumba ya kifahari, nyumba ambayo Solomoni aliijenga. Ni Solomoni ama Daudi?
Solomoni.
Solomoni, si ndio? Aliijenga nyumba hii kwa gharama kubwa sana, nyumba la kifahari. Na alipoijenga, Wayahudi wakaweka mawazo yao hapo kiasi kwamba wakasahau ukweli ambao unafaa uhubiriwe ndani ya hiyo Mungu akatoka katika hii nyumba akawaacha.
nyumba.
Kwa hivyo nyumba bila ukweli haikusaidii chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nyumba ambayo ni ya kifahari, nyumba ambayo imetengenezwa kwa gharama kubwa na kweli haipatikani ndani yake, Hiyo gharama zake na kifahari yake ni ya bure. Hebu nisaidie Mathayo 23 mstari wake ni wa 36. Yesu alipokuja alikuja kuwaokoa, kuondoa mawazo, watu watoe mawazo katika nyumba hii. Maana watu walikuwa wameweka mawazo yao Yerusalemu, lakini hawakukuwa wameweka mawazo yao kwa ukweli ambao unafaa uhubiriwe hapo ndani. Na makohani ambao walikuwa wanafaa kuhubiri ukweli walikuwa wameacha ukweli wao. Sasa Yesu alipokuja, ndio naona Yesu alipokuja hakuna siku aliweza kufanya kazi na kohani kwenye hii Biblia, ama kuna andiko kama hilo? Ati wakaenda wakachoma nyama, si ilikuwa kuna chomwa nyama hapo sadaka. Hakufanya kazi kama hiyo. Sijui ati wakaenda wakaomba katika most holy place, hakuna. Kwa nini Yesu hakushirikiana na wao? Maana enzi ambazo Yesu anazaliwa viongozi walikuwa wameacha ukweli, lakini walikuwa na nyumba mzuri, nyumba mzuri. Sasa Yesu akawaambia hivi, soma.
Ee Yerusalemu,
Yesu akasema, e Yerusalemu, Yerusalemu,
uwawae manabii na kuwapiga kwa mawe,
uwauaye manabii na kuwapiga Kwa hivyo Yerusalemu, nyumba iliyokuwa imechaguliwa na Bwana hapo mwanzo iwekaribishe manabii na watumishi wa Mungu waweze kufanya kazi ndani yake, kuwahudumia watu, iligeuka, viongozi wake wakageuka, wakaanza kuwapiga watumishi wa Mungu mawe na kuwaua manabii.
kwa mawe.
Sasa Yesu anasema hivi, soma.
Wale waliotumwa kwako,
Wale waliotumwa kwake kuonya, kuwaonya makohani, waliotumwa kwao walifanyaje?
ni mara ngapi nimetaka kukusanya pamoja watoto wako
Yesu anasema ni mara ngapi nimejaribu kukukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hawakutaka. Soma.
kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Ehe. Soma. Walitaka kukusanywa.
Hawakutaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Yesu alikuwa anawakusanya anawapeleka wapi? Yesu alikuwa na nyumba. Yeah? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Yesu alipotaka kuwakusanya, waliona ni vigumu kuachana na nyumba yao, nyumba yao.
Ndio.
Na hivyo ndivyo ilivyo mpaka wa leo. Kuna mtu alisema hapana, hiyo kanisa mimi nilichangia milioni 1, kwa hivyo siwezi toka hapo. Unarudia historia ya Wayahudi. Hawakukubali kumsikiliza Yesu, mawazo yao ilikuwa kwa nyumba, jengo, lakini ilikuwa imeasi. Yesu anasema ni mara ngapi nimejaribu kuwakusanya, lakini hamkutaka. Halafu angalieni,
Angalieni, nyumba yenu imeacha hali ya ukiwa,
akasema sasa, kwa sababu mmekwamilia kwa hiyo nyumba, hamtoi mawazo yenu hapo, nyumba yenu imeachiwa ukiwa.
hali ya ukiwa.
Unajua ukiwa, ha? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wakati umeingia kwa nyumba mara ya kwanza, unapatanga kiti, unapatanga kiti yoyote iko hapo, sio nyumba inakuwa ukiwa. Kwa hivyo Yesu anawaambia hii nyumba iko ukiwa, lakini silikuwa na viti, silikuwa na mikate, silikuwa na vitu zenye zinafanya ibada hapo. Sasa Yesu aliposema ukiwa, ukiwa ilikuwa inasimamia nini? Roho wa Mungu ameondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hapo tena ibada haifai kufanyika hapo. Kwa hivyo Yesu anakusanya watu, anawatoa mahali ambapo pako na ukiwa, anawapeleka mahali ambapo si pa ukiwa.
Si pa ukiwa.
Na mahali alipowapeleka ambapo si pa ukiwa, palikuwa na nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si Yesu alichagua wanafunzi 12, akaanzisha ministry nyingine kando, akawaachana na hii, si ndio? Ama Yesu alipochagua wanafunzi 12, hii haikukuwa?
Ilikuwa.
Si walikuwa wanafanya ibada zao hapo? Si ndio? Na Yesu anahubiri huku, si ndio? Kwa hivyo hata leo kuna watu ambao wataendelea na ibada zao katika manyumba za kifahari, katika majengo, naye watu wa Mungu watakuwa wanafanya ibada yao kando kama nani? Kama Yesu.
Yesu.
Historia inajirudi.
Inajirudia.
Kwa hivyo usiweke mawazo kwa manyumba, wala usiweke mawazo kuwa attractive ama kuvutiwa na ibada zinazofanyika ndani, maana shetani hawezi akaruhusu wanadamu wakajua ya kwamba katika hiyo nyumba kuna uongo, lazima atatumia mbinu mbinu. Analeta vitu zinajulikana kama entertainment, mambo ya kupendeza macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio naona mliposoma kuhusiana na SDA, mwalimu aliyetangulia Ukienda SDA huwezi tamani kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwezi tamani kutoka. Maana ukiangalia tu Pathfinder amevaa vizuri, uniform, vile wana match. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vitu za kupendeza nini?
Macho.
Alafu hizo nyimbo zao hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nyimbo ambazo wanaimba, nyimbo ni mzuri lakini wameharibu beats. Wametumia beats za kidunia.
Kidunia.
Kwa hivyo mtu ambaye ni mgeni, ambaye haelewi nyimbo za Mungu zinafaa kuimbwa aje na beats ambazo zinafaa zitumike kwa nyimbo za Mungu, unafikiria atatoka hapo? Utamwambia hii ni kanisa la shetani? Atakuelewa?
Hapana.
Sitachukua muda. Na hivyo ndivyo shetani amefanya, ametumia music kushika watu wengi, hata makanisa mingi ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa mingi ya Jumapili ni kucheza, si ni kesho. Pastor anaamka anasoma andiko moja, alafu mnaanza kucheza domboro ya Yesu. Rukia Yesu, rukia, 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 rukia Yesu, rukia, ruka sababu yu mwema. Iye kiisha ingine naingia. Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Ngwe haleluya.
Ikiisha ingine naingia.
Ingia.
Masaa inaenda, akiamka anasoma kitabu cha Yohana 13:16, alafu mnatoa sadaka, anawaambia may God bless you and have a wonderful week, let meet next Sunday. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa watu wamefaidika na nini? Ya? Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Ukisikia kanisa la Mungu, unajua kuna watu hawaelewi kanisa, na ndio kitu ambacho kitafanya wengi wakose uzima wa milele. Ni kitu ambacho kitafanya wengi waendelee kuwa katika hali ya upotofu, maana hawajaelewa kanisa ni nini. Wakati Mungu alipotoa instructions za kutengeneza hii nyumba, kitu ya kwanza Mungu alisema hivi kwenye kitabu cha Kutoka 28 mstari wake ni wa 5. Sikiliza point number 1 ambaye inafaa wewe uichukue, na naomba mzingatie sana, maana hatujui kama tutaweza patana tena. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui kama tutapatana tena. Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa hivyo somo hili ni somo muhimu kwako, liandike, hata kama hatutaonana tena, ulifanyie kazi na ufundishe watoto wako na majirani ambao utapatana na nafasi nao kuwafundisha. Sasa purpose ya kanisa ya Mungu, point number 1 ni gani? Soma hiyo.
Inasema nao wataitwa dhahabu.
28:5.
28:5. Nao wataitwa dhahabu. Na
Hebu soma mstari wa 8. Mungu anasema nitengenezeni ili nipate kukaa katikati yao. Soma 8. 25:8. Ndio hiyo. 25:8.
Inasema nao wanifanyie patakatifu,
Nao si hii nyumba ndio patakatifu? Nao wanifanyie patakatifu
ili nipate kukaa katikati yao.
ili nipate kukaa katikati yao.
Yao.
Kwa hivyo kanisa la Mungu ambayo inafaa watu waelewe ni ya kwamba Mungu anakaa katikati yao.
Yao.
Kanisa ambalo Mungu hakai katikati yao, hiyo sio kanisa la nani?
La Mungu.
Itakuwa ukiwa kama Yerusalemu ilivyo ukiwa.
Ukiwa.
Katika kitabu cha Mathayo 20 mstari wake ni wa 18. Yesu anasema walipo wawili au watatu, mimi niko hapo katikati Kwa hivyo kanisa la Mungu hakufai kukosekana na Mungu katikati ili awaongoze.
yao. yao
Lakini Mungu akikosa katikati yao, itakuwa kanisa la ukiwa, limebaki tu na jina la kanisa, lakini ndani ambao wako ndani ni marehemu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ati nimesema nini? Watakuwa marehemu wa nini?
Marehemu wa kiroho
Maana Mungu hayuko katikati hayuko katikati yao.
yao,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Mungu akiwa katikati yao, ili Mungu hawe katikati yao, washirika wanafaa kufanya nini ili Mungu aendelee kukaa katikati yao? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Washirika wanafaa kufanya nini? Ama hiyo kanisa inafaa kuongozwa aje na viongozi pamoja na wale ambao wanakuja kushiriki, Ili Mungu aendelee kuwa katikati yao, wanafaa wafanye aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Luka 8, Yohana 8 mstari wake wa 31. Sikiliza. Kama Wakristo wote ulimwenguni, maana Wakristo ndio wanaongoza ulimwengu mzima kuwa namba kubwa, population yao ni kubwa. Kama wangeelewa ukweli wa Mungu na maandiko vile yanavyosema, my friend, ina uwezekano tungekuwa tulishaenda mbinguni. Lakini kwa sababu hawaelewi na wako katika nyumba za ibada, nyumba ambazo zimebaki zimeachwa ukiwa, Mungu anaendelea kuwahurumia watoto wake. Anasema watoto wangu wanaangamia kwa kukosa
Maarifa.
maarifa. Kwa hivyo anatafuta mtumishi mmoja wake, anamtuma angalau aende afundishe watu katika vijiji, katika sehemu mbalimbali, awape maarifa yake. Ndio naona leo tumepatikana Mukuru kwa Reuben ama kwa Njenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ukisikiliza maarifa ya Mungu na ukapata huu ukweli, usijaribu kurudi wapi? Nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kiti ambayo umekalia usijaribu kuacha, maana sasa utaenda wapi? Ni wapi pana ukweli? Ni wapi pana ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si watu wametoa ushuhuda hapa wenyewe, wamesema ni kweli mnahubiri ukweli Sasa ukitoka hapa utaenda wapi?
kweli.
Utarudi mahali ulikuwa? Na unajua hapo siku nzuri tikuseu, Mkamba anasema hivyo, si ndio? Siku Utaendelea kukaa hapo?
Siku nzuri.
Hapana. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba tushikilie imani, na tukishikilia imani uhakikishe ya kwamba kiti ambayo umekalia leo mwingine asije akakalia wiki ijayo, hii ikuwe yako. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia rafiki yako aone kama next week akikosa umuombe. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Sasa kanisa la Mungu ambalo linaongozwa na Roho wake, ili Mungu aendelee kukaa katikati yake, wanafaa waongozwe na nini? Soma hiyo.
Inasema, basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
mimi naondoka,
mimi ninaondoka,
nanyi mnitafute,
lakini nyinyi Wayahudi mtanitafuta.
Nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Lakini nyinyi Wayahudi mtakufa katika
dhambi yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa wanakufa kwa dhambi zao. Kwa kosa gani? Walikuwa wamekataa Yesu na ukweli Maana alikuja kuwakusanya.
wake. Kwa usafi.
Alikuja kuwakusanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuja kuwatoa katika hiyo nyumba, lakini wakakataa. Kwa hivyo akawaambia, mimi naenda zangu, nimekuja kuwakusanya lakini mmekataa. Sasa mimi naondoka, lakini mkumbuke ya kwamba mtakufa katika Kwa hivyo na wewe ambaye umesikia ukweli na ukahakikisha kwa kinywa chako, alafu baadaye ukarudi nyuma, utapata uzima wa milele, si ndio?
dhambi yenu. Watakufa.
Utakufa kama wale Wayahudi waliomkataa nani?
Yesu.
Utakufa katika dhambi zako. Soma.
Inasema, mimi ni
Soma.
Mimi niendako.
Yesu anasema mahali ambapo mimi ninaenda,
ninyi hamwezi kuja.
Nyinyi hamwezi Kwa nini wasiweze kuja?
kuja.
Na Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa kwanza, anasema naenda kuandalia, nami narudi tena niwachukue mahali nilipo nanyi muwe. Kwa nini anaambia Wayahudi nyinyi hamwezi kuja kwangu? Yeah? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hapa kuna kitu ambacho lazima tuelewe ili tusirudie makosa ya Wayahudi. Kitu ya kwanza, Wayahudi walikataa Yesu, si ndio? Kitu ya pili, wakakataa ukweli wa nani?
Wa Mungu.
Ukweli wa Yesu. Si Yesu alikuja kuwahubiria. Kwa hivyo na sisi tukikataa ukweli na tumkataa Yesu, tutaweza kwenda kwa baba yake? Na yeye ndiye anafaa tupeleke. Wawili hawawezi wakatembea njia moja wasipofanyaje?
Patana.
Wasipoelewana.
Sasa leo Wakristo wengi wako katika makanisa wanataka watembee na Yesu, lakini hawataki kufuata ukweli wa yeye. Wataenda mbinguni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ili utembee na Yesu, ili ukue katika imani ya kweli ya Yesu, lazima ukubali ukweli wake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na hiyo andiko. Na hiyo maiki yako haina betri ama nini? Hebu hakisha.
Naendelea kusema. Basi Wayahudi wakasema, Je, atajiua?
Wakasema nini? Je, Kwanza Wayahudi hata wako wanaelewa Yesu anaenda wapi?
Kwa kuwa asema,
Maana huyu mtu anasema anaenda zake, hata hawakujua anaenda wapi, si ndio? Endelea.
Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Soma.
Akawaambia, Ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Akawaambia nini? Nyinyi ni wa chini, Mimi ni wa juu. Sasa soma mstari wa 31.
Inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Baada ya Yesu kuongea na Wayahudi waliomkataa, anageukia Wayahudi walio sasa anageukia kanisa lake. Kanisa lake ambalo anatembea katikati Anawaambia haje?
yake. Ninyi mkikaa katika neno langu,
Anawaambia nyinyi mkikaa katika
neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Mmekuwa wanafunzi wangu
kweli kweli.
Kwa hivyo Yesu anasema wanafunzi wake wa kweli ni wale wanaokaa katika Neno lake.
neno lake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu letu ili tuwe wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo, tuhakikishe ya kwamba tumeelewa ukweli wake, ili tusifananishwe na Wayahudi waliomkataa Yesu na ukweli wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Ndio naona dua ya Yesu ya mwisho. Anaomba katika kitabu cha Yohana 17 mstari wake ni wa 17. Angalia kitu ambacho ulimwengu haifanyi leo, ulimwengu wa kidhehebu haifanyi hivyo kulingana na vile Yesu alivyowaombea. Sikiliza, soma. Yesu anaomba, anasema uwatakase kwa ile Nini kinatakasa kwa mujibu wa hilo andiko?
kweli. Neno.
Si ni kweli? Si ndio?
Ndio.
Anasema Mungu uwatakase kwa ile Kweli.
kweli. Neno lako ndilo kweli.
Tena anasema neno lako ndio Kweli.
kweli.
Kwa hivyo hakuna mtu ataenda mbinguni asipoelewa nini?
Neno.
Ukweli. Na hakuna mtu ataitwa mtakatifu asipokubali kuongozwa na maandiko yamfanye kuwa mtakatifu, si ndio?
Ndio.
Maana maandiko yanatakasa. Si Yesu amesema hivyo? Amesema watakase kwa ile Neno lako ndio Kwa hivyo lazima watu waelewe kweli ya Mungu.
kweli. kweli.
Maandiko yakisema usiibe, yanakutakasa. Ukiishi kulingana na vile amesema, yanakufanya kuwa mtakatifu. Maana amesema usiibe, si ndio? Kwa hivyo maandiko yatuongoza katika hatua ya kwanza ya kuwa watakatifu.
Watakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kama ulimwengu wa leo wa kidhehebu ingefanya hivi, ingepatia maandiko na kipaumbele, tungekuwa mbali sana. Sasa somo langu la leo, title yangu, umuhimu wa maandiko katika kanisa la Mungu. Umuhimu wa maandiko katika kanisa la nani? La Mungu. Maana ukiondoa maandiko, kanisa limefanya nini? Limekufa. Ukiondoa maandiko, umeondoa ukweli na nyumba inabaki ukiwa. Ndio unaona kila mwalimu anayesimama hapa anatumia maandiko peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Kwa hivyo maandiko yako na umuhimu mkubwa katika kanisa la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kwa hivyo ukikosa kuelewa maandiko na ukweli wa Mungu katika maandiko, ona utakuwa salama. Yeah? Utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa salama. Maana Yesu ametoa agizo, anaomba kwa Baba kanisa lao ama kanisa lake litakaswe kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Na Mungu anafanya hivyo kwa sababu anatupenda, kwa sababu anatujali. Upendo wa Mungu unadhihirika kwetu kwa njia ya maandiko.
Maandiko. Ukitaka kutafuta Mungu leo, hautapanda ndege ati uende mbinguni, utafika? Utafika? Unamtafuta katika maandiko. Maana Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Alipojua ya kwamba mwanadamu ameasi na amedanganywa na shetani, akaanza kuweka mbadala ya kurudisha watoto nyumbani, watoto wake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Alitumia njia gani? Maandiko. Ndio naona ukisoma Mwanzo, hebu soma Mwanzo 4 mstari wake ni wa 4. Wakati Kaini ameambiwa na Mungu pamoja na Habeli, wakaambiwa mtolee ibada ya kumpendeza ama sadaka za kumpendeza. Kuna kitu ambacho Kaini alifanya, na Mungu kwa sababu ni Mungu wa upendo hakumwachilia Kaini apotee. Kuna kitu alisema. Soma.
Inasema Abili naye akaleta wazao wa kwanza
Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wote
wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamkatabali Abili na sadaka yake.
Yaani Bwana akakubali sadaka ya Abel na akakubali ibada hiyo ambayo Habeli alifanya. Halafu
Mbali Kaini hakumkatabali
lakini Kaini hakukubali sadaka yake. Kwa nini alikataa? Soma.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ibada ya Kaini haikukubalika? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sadaka ya Kaini haikukubalika, ya Abeli ikakubalika?
Hakutoa kulingana na
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana hakutoa sadaka kulingana na maandiko yalivyokuwa yamewaelezea.
Ameelezea.
Vile Mungu alikuwa amefanya nini?
Amesema.
Amewaelezea. Mwanzo wakati mwanadamu ameasi, Mungu alichinja kondoo, si ndio?
Ndio.
Akachinja kondoo, akatengeneza vazi na akawa anaonyesha kielelezo ya kwamba kwa sababu mwanadamu ametenda dhambi, lazima damu itamwagika kwa ajili ya ondoleo la nini?
La dhambi.
Kwa hivyo ikawa ni somo kwao. Ndio naona hata katika hekalu waliendelea kuchinja kwa ajili ya kusamehewa dhambi mpaka wakati Kristo alipokuja, damu yake ikawa inasimamia sadaka zote zilizotolewa tangu mwanzo wa uumbaji.
zao
Bwana Yesu asifiwe. Na damu yake ikawa ni more powerful ya kuondoa dhambi kuliko ile ya kwanza.
Amina. Wa kwanza
Ndio naona leo hatutoi sadaka ya kuchinja kama maana damu ya Yesu inatoa.
zamani, Inatosha.
Kwa hivyo Kaini alidharau somo la Mungu katika maandiko, alikataa kusikiliza maandiko vile Mungu alikuwa amewaelezea, vile Mungu alikuwa anataka wafanye ili dhambi zao zisamehewe na waendelee kutengeneza upatanisho na Mungu wao. Yeye akasema hapana, hata watermelon bado ni sadaka, si ndio? Si alileta matunda, si ndio? Akasema mimi napeleka maembe, napeleka manyanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa amesema wapeleke nyanya?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo kenye kilifanya Kaini ibada yake kataliwe, kitu ya kwanza alikuwa amedharau sauti ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo na sisi tukiondoa Biblia, tuseme tufuatwe na akili zetu, tufanye ibada kulingana na akili zetu, tutakuwa tumerudi stage ama katika hatua ya Kaini, ama mtakuwa tofauti na yeye?
Hapana.
Maana Biblia ni sauti ya Mungu. Mungu anaongea kupitia neno lake. Kwa hivyo lazima tusikilize Biblia, maandiko yanasema nini, yanafundisha nini. Maandiko yako kuonya, yakikwambia hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii usifanye, hii usifanye, kubali. Naombe Mungu akusaidie uweze kuishi kulingana na vile maandiko yamesema. Lakini ukikataa na kuanza kusema ho, wacha niishi, si wengine wanaishi hivyo, my friend, utakuja kulia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa duniani na tunapokuwa katika kanisa la Mungu, hiyo ni kitu ya kwanza ambayo tunafaa tuzingatie, kuangalia Mungu amesema nini, kuangalia sauti ya Mungu imesemaje katika maandiko.
Na Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Ndio unaona tuko katika period of probation, kipindi cha
Neema.
neema. Kwa hivyo hii kipindi ya neema, mtu akifanya maamuzi mabaya, wakati mlango wa neema unafungwa, yako imeisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ulioko hapa leo ambaye umesikiliza hii ukweli, huenda mlango huu wa neema ungalipo wazi, Mungu amekuonjesha asali ya ukweli na anataka kubadilisha maisha yako, utoke katika uongo, uendelee kuwa mtu wa kipekee katika nyumba yake ya ibada. Alafu tena wewe Mungu amekuita, alafu uendelee kukataa kusikiza sauti ya Mungu. Ona utamaliza hiyo safari salama? Hapana. Kwa hivyo tuendelee kujifundisha neno la Mungu kila siku, ukweli wake katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndio option ambayo tuko nayo katika ulimwengu, sauti ya Mungu peke yake. Kwa hivyo Kaini naye alipewa wakati wake wa neema. Mungu akamwambia haje, teremka chini yake. Mungu akamwambia hivi, chini yake. Soma.
Inasema, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Haikukubaliwa.
Kaini akaghadhabika sana,
Sasa Kaini baada ya sadaka yake kukataliwa, alikasirika, akaghadhabika, akafanya nini?
uso wake ukakunjamana
Akakunja, yani akawa na hasira katika uso wake.
wake.
Bwana akamwambia nini?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Mbona umekasirika wewe?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Soma.
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema.
vyema
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kama ukitenda. Kwa hivyo alipewa nafasi nyingine ya kutoa sadaka ambayo itakubalika na Mungu.
na Mungu.
Si Mungu amesema kama ukitenda vyema. Kwa hivyo alipewa another chance ya kurekebisha ibada yake.
Ndio.
Kama vile wewe na mimi leo tumepewa nafasi ya kuangalia ibada yetu. Inajulikana kama kipindi cha neema. Sasa huyu alitumiaje nafasi yake ya neema ya mwisho? Soma.
Kama ukitenda vyema utapata kibali.
Utakubalika ukikubali kutenda vyema. Uangalie Mungu amesema aje katika maandiko, utakubalika na Mungu. Soma.
Usipotenda vyema,
Usipotenda vyema, dhambi hiko inakuotea.
dhambi iko inakuotea mlangoni, mlangoni,
Kwa hivyo Mungu alimwambia kabisa, wewe ukiendelea kukataa kutenda vyema, kurekebisha tabia zako, ibada yako, dhambi sasa inakuotea wapi?
mlangoni.
Lakini baadaye, badala ya Kaini kutenda vyema, alichukua ndugu yake akafanya nini? Akamuua. Yaani akaongeza dhambi juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi kipindi hiki, baada ya kuelewa ukweli, Mungu amekuita, usikubali kuongeza dhambi juu ya nini? Bali turekebishe na tuombe Mungu atusaidie tuishi maisha kama ya Kristo, tuwe na karakta kama ya nani?
Ya Kristo. Ya Kristo.
Ya Kristo kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hakuna mtu ataweza kuishi maisha kama ya Kristo, Kristo asipokaa ndani yake, hakuna mtu.
Ndani yake.
Ama kuna mtu ataweza?
Hapana.
Katika kitabu ni cha Wakolosai 3 mstari wake ni wa 16. Angalia. Alafu tutasomewa BC 7 BC 7 BC 989.16. 7 BC 989.16. Tusome kwanza Wakolosai 3 mstari wake wa 16. Sasa maandiko ya Mungu tukiyaelewa na tukaishi kama yalivyo, maandiko hayo yataweza kututengeleza na kututengelezea njia ya Roho Mtakatifu kushuka katika familia zetu na katika maisha yetu na kuishi maisha kama ya Kristo. Soma hiyo.
Inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Ndio naona Mungu anazidi kusema neno la Kristo na likae kwa wingi. Wapi?
ndani yenu,
Linafaa kukaa nje ama ndani yenu?
ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya neno la Kristo kukaa ndani yenu? Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Inamaanisha katika akili zetu tuwe tumehifadhi maandiko na tuwe tunaangalia akili zetu iwe na run na maandiko. Mungu amesema hivi, Mungu amesema hivi, tukae hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio maana ya neno la Mungu, neno la Kristo kukaa kwa wingi ndani ya
Ndani yetu.
Haifai neno la Kristo liwe chache ndani yako. Na nitakuonyesha madhara ya kukosa kuwa na neno la Kristo ndani yako. Umuhimu wa maandiko katika kanisa la Mungu. Maana wakati umetoka kule kwa uongo, umeingia katika kanisa la Mungu la kweli, kuna vita unafaa upigane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hizo vita hauwezi ukapigana kama Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Na ili pokee Roho wa Mungu lazima ukubali neno la Kristo likae kwa wingi ndani
Ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Petero wakati mmoja alimwambia Kristo, nitakufuata kila uendako. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Lakini yeye alimfuata Kristo kwa sababu ya Kristo kufanya miujiza, kwa sababu ya Kristo kuwa na roho nzuri ya kukaribisha wenye dhambi na kuongea na kila mmoja wetu na kuponya wagonjwa. Kwa hivyo Petero akavutiwa, lakini hakukubali kuishi kama Kristo, wala hakukubali Roho wa Kristo ama neno la Kristo likae kwa wingi ndani yake. Happy Sabbath.
Happy day.
Ndio naona wakati mmoja Yesu alipoangalia, maana Yesu alikuwa anasoma mioyo ya wanafunzi wake, akamwambia Petero, nakuombea sana, wakati utakapoelewa ya kwamba Roho wa Mungu anafaa kuwa ndani yako, uimarishe ndugu Akamwambia wakati utakapoongoka.
zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uimarishe nani?
Ndugu zako.
Kwa hivyo tunaweza kuwa na Wakristo wengi kanisani lakini bado
hawajaokoka.
Hawajaongoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili tufikie hatua ya kuongoka, ongoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaitwaje kwa kizungu hiyo? Yeah?
Infash.
Hatuna wazungu hapa. Mlikula school fees ya wazazi bure ama? Kuna repentance and
conversion.
Conversion. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo lazima tuwe converted. Tubadilishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hakuna vile mtu anaweza kubadilishwa asipokubali nini? Biblia. Asipokubali ukweli ambao uko katika Kwa hivyo Yesu anapozunguka na wanafunzi, unasikia sijui wakaenda nao Kapernaum, sijui wakaenda nao Mount Olive, sijui wakaenda nao wapi.
maandiko.
Alikuwa anazunguka nao angalao wajifundishe. Kwa hivyo hiyo mzunguko ilikuwa ni kama lessons kwao. Lakini licha ya kuwa Yesu alikuwa anazunguka nao, kulikuwa na wanafunzi wawili ambao hawakuelewa maana hiyo lesson. Kuna mmoja akamwambia, wewe mbona unaharibu mafuta? Hii mafuta yako na bei mingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini hii mafuta? Ni nani alikuwa amemletea mafuta Yesu? Alikuwa Martha, si ndio? Yuda akasema nini? Kwa hivyo Yuda aliona pesa ni ya dhamani, pesa haifai kuharibiwa, si ndio? Akaona pesa ni ya dhamani kuliko Yesu ambaye ako hapo. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika kanisa la leo la Mungu. Kuna watu kama Yuda na kuna watu kama
Petero.
Lakini at least tukue katika category ya Petero. Maana Petero
aliongoka
na alielewa makosa yake. Lakini Yuda, my friend, Yesu anasema heri siku ya mtu kama huyo ya kuzaliwa isingelifi.
Isingefika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Yesu alipozunguka nao alikuwa anawafundisha lesson, lesson, lesson. Anawafundisha hapana, mimi ndio wa maana kuliko haya mafuta. Nawaambia hapana, mimi ndio mponyaji. Sasa unaweza ukavutiwa na kazi ya Yesu na mahubiri, vile tunahubiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini bila kufanya maamuzi katika maisha yako, kusema sasa mimi nataka kuishi kulingana na vile maandiko yalivyokuwa yanasema kwa uwanja.
Utakuwa unafanya kazi bure.
Bure.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Umuhimu wa maandiko katika kanisa la nani?
La Mungu.
Ambia jirani yako, uko tayari kuelewa umuhimu wa maandiko katika kanisa la Mungu? Amekwambiaje? Uko tayari? Happy Sabbath. Happy day. Nini kimefanya makanisa yakaitwa katika roho ya unabii fallen churches? Nini kimefanya? Walikosa kuelewa umuhimu wa maandiko katika kanisa la nani?
La Mungu.
Wakaanza kufanya vitu ambavyo hazijaandikwa. Wakaanza kufanya vitu na akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu linaongozwa na maandiko. Ambia jirani yako.
Kanisa la Mungu linaongozwa na maandiko.
Kanisa lolote ambalo utaingia ukaona wanafanya vitu kinyume, vitu ambavyo havijaandikwa, hiyo si kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
No.
Ulikuwa umemaliza hiyo andiko?
Ndio.
Alafu twende 7 BC. Sijui kama kuna tafsiri ya Kiswahili. Mtasaidiana hapo. 989.16. Angalia. Kanisa la Mungu ili endelee kusimama, lazima likubali maandiko peke yake. Leo napata watu kanisani wanapigania sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka imekuwa mingi, unapata wachungaji wamewekana mangumi. Unapata washirika wameanza kuzozana na viongozi wa kanisa. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa hivyo ukiona kanisa linapigana kwa sababu ya sadaka, hiyo ni spirit ya Yuda ya kupenda Pesa.
pesa.
Maana katika kanisa la Mungu limewekewa utaratibu vile pesa ya Mungu inafaa itumike, vile pesa ya Mungu inafaa itolewe.
Itolewe.
Itolewe. Na pia wewe ambaye uko hapa umekaa, uko na right ama uhuru wa kuuliza pesa yako inaendanga wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kanisa la Mungu sio kichaka ya wakora, hatuwezi ukauliza swali. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu ni kanisa la uhuru. Kila kitu kinafanyika kwa uwazi. Happy Sabbath. Happy day. Kwa mfano kama hapa, si mnajua zaka yenu inatumika kivipi? Si ndio? Mnaelezewa zaka inafanya A B C D. Na mpaka mnaambiwa hii pesa yenye mnatoa haitoshelezi mahali ambapo inafaa ifanye Na pia mnaambiwa sadaka inafaa ifanye kazi hii na hii.
kazi.
Uwazi katika kanisa la nani?
La Mungu.
La Mungu. Happy Sabbath. Haya, soma hiyo pia one.
Inasema, neno la Bwana linaonyesha ukweli kwamba,
maana neno la Bwana lazima lionyeshe ukweli, na linaonyesha ukweli ya kwamba
mwisho wa vitu vyote umekaribia.
Usiposoma maandiko utaelewa mwisho umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo lazima tusome maandiko ili tujue tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea Lazima tusome maandiko.
wapi.
Tumetoka wapi, tunaelekea wapi na tufanye nini? Maandiko. Soma.
Na ushuhuda wake umeamua kuwa ni muhimu kwa kila nafsi kuwa na ukweli uliopandwa ndani ya moyo.
Ni umuhimu ukweli upande kwa kila Moyo.
moyo.
Wewe lazima uelewe ukweli. Kitu huwezi elewa ukweli pasipo Biblia kukuongoza.
Ili uweze kudhibiti maisha na kutakasa tabia.
Ili uweze kudhibiti maisha haya na kutakaswa na Na tabia.
tabia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka tu kuwa mtakatifu, njia rahisi ni kuanza kuchukua Biblia yako na kuanza kusoma. Biblia itakuelekeza kuomba, itakuelekeza kuishi kama Yesu, maisha matakatifu.
Matakatifu.
Lakini kwa sababu shetani anajua ya kwamba Biblia, neno la Mungu, litawatakasa wengi na litawaongoza wengi katika kweli, ameleta entertainment katika mawazo ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wengi siku hizi hawasomi nini?
Biblia.
Biblia. Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa hii wiki umesoma Biblia saa ngapi? Umesoma lini? Wengine waliweka chini ya kitanda ati ndio wasiote ndoto chafu. Nani alikwambia Biblia ni ya kuweka chini ya kitanda? Biblia ni ya kuweka juu ya meza msome na watoto na familia.
Watoto.
Wengine wakifika kwa nyumba wametoka kazi wamechoka. Akifika anafungulia Baba Shirandula ama anafungulia soap opera. Bwana Yesu asifiwe. Hawana muda wa kusoma Biblia.
Biblia.
Kwa hivyo shetani ameondoa ukweli katika akili za wanadamu.
Wanadamu.
Lakini roho ya nabii inasema lazima ukweli upandwe katika mioyo ya kila mmoja wetu. Siku isiishe wala wiki isiishe kama hujasoma nini?
Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisikia Enoko alikwenda na Bwana, alienda na Bwana mzima mzima. Hakukuwa mtu ambaye anaomba kwa wiki mara moja. Maisha yake yalikuwa connected na Mungu throughout. Mungu akasema mtu wa aina hii hafai kufa. Akamchukua akaenda naye wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Hata wewe uko na huo uwezo wa kuchukuliwa kama Enoko. Lakini je, uko tayari kutembea kama Enoko? Maandiko yanasema Enoko akalitembea na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kutembea na Mungu ni kuangalia ukweli wake uko wapi, kuishi kama yeye alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inamaanisha makanisa zote ulimwenguni kama zingeungana na zikubali Biblia na ziishi kama Biblia ilivyo, corona ingetupata. Ingekuwa tulishaenda kama Enoko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ni jukumu letu tuanze kuondoa uchafu wa dunia pole pole kwa akili.
Dunia.
Punguza kama ni hizi vipindi, punguza kuochi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Patia Biblia kipaumbele, mambo mengine yakuje nini? Baadaye.
Baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Baadaye.
Tukianza kufanya hivyo, utaona mabadiliko katika maisha yetu na Mungu atatembea nasi kama alivyotembea na Enoko. Soma.
Roho wa Bwana anafanya kazi ya kuchukua ukweli wa neno.
Roho wa Bwana anafanya kazi ya kuchukua ukweli
Wa neno lililofunuliwa
katika maandiko
na kuiweka juu ya nafsi ili wafuasi wa Kristo
na kuweka juu ya nafsi ili wafuasi wa Kristo
watakuwa na furaha takatifu.
wakuwe na furaha Kwa hivyo pia neno linaleta nini?
Takatifu. Furaha.
Leo ndoa mingi ziko na furaha. Shida ni nini? Wamekosa neno. Hakuna vile utaniambia hawa ni Wakristo wanasoma neno la Mungu alafu wiki haiishi kama hawajapigana na wanajiita Wakristo. Kwa nini hakuna furaha hapo? Hakuna furaha. Maana kile ambacho kinaongoza nyumba hiyo, mzee akitoka kwenda kazi, hata wanatoka waombi. Mama naye akitoka aombi na watoto. Wakirudi jioni wanaweka Papa Shirandula. Masaa imeenda, wanalala hata bila Sasa utataka Kristo akae hapo kivipi?
Kuomba.
Hata wewe jiulize. Roho wa Bwana ambaye analeta amani katika mioyo za wamtafutao atakaaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kubadilika. Ukifika nyumbani, kitu ya kwanza mshukuru Mungu kwa kulinda familia yako. Ambia mke wako ama mzee wako na watoto, njooni tuombe. Mshukuru Mungu, mwambie asante kwa kulinda familia yangu. Muombe roho wako aendelee kukaa pamoja na nasi. Lakini usiingie tu kwa nyumba alafu unaanza sasa kuangalia, hebu niletee remote, na ndio amefika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia ya kuondoa roho wa Mungu pole pole.
Pole pole.
Pole pole. Ukisikia hii nyumba imeachwa ukiwa, walikuwa wamekataa ukweli wa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo kanisa la Mungu la kweli linafaa lielewe vigezo na masharti, na pia waelewe ya kwamba wao ni watu wa kipekee.
Maandiko yanasema ya kwamba sisi ni wasafiri hapa
Duniani,
duniani. Kwa hivyo kama wewe ni msafiri, mawazo yako yanafaa kuwa wapi?
Mbinguni.
Sasa mbona unaanza kuangalia Baba Shirandula mpaka saa 6 ya usiku? Ukiangalia Baba Shirandula mpaka saa 6 ya usiku, mawazo yako yote yako wapi? Duniani. Wasafiri wa mbinguni mawazo yao yanakuwa throughout mbinguni kwa neno la nani?
Wa Mungu.
Ukiingia kwa hiyo familia unapata ni nyimbo za Kristo zinaimba. Hautapata kativoi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapata ni mahubiri yanaendelea. Mpaka majirani wakiwa karibu wanasema kweli hii familia ni ya wacha
Mungu.
Unajua vile tutaishi hapa duniani ndiye itafanya wengi waamini zaidi. Na pia vile tutaishi hapa duniani itafanya wengi watukatae zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukijifundisha kuhusiana na familia ya Ayubu, Ayubu wanawe walipoenda katika birthday party, katika marafiki zao, ameenda katika nyumba za ndugu zao. Ayubu alikuwa watoto hao wakienda, yeye akibaki nyuma, alikuwa anamtolea Mungu sadaka na aombea msamaha watoto wao kwa kosa ambalo watakalolitenda kule mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Ayubu alielewa ya kwamba nafaa kuwa connected na Mungu throughout. Aliweka familia yake mikononi mwa Bwana. Leo familia mingi zinaangamia, wanapigana, hawaelewani katika nyumba kwa sababu Roho wa Mungu hayupo hapo na chanzo ni wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Tunafaa kuwa watu wa kipekee Ambia jirani yako wewe ni wa kipekee.
Duniani. Wewe ni wa kipekee.
Anza kubadilisha mtazamo. Happy Sabbath. Happy day. Malizia hiyo andiko.
Inasema, lakini hakuna amri ya mtu yeyote.
Lakini hakuna amri ya mtu yeyote
kutafuta maandiko ili kuhakikisha.
Kutafuta maandiko ili kuhakikisha.
Ikiwa inawezekana, wakati wa majaribio itafungwa.
Wakati wa majaribio itafanya nini?
Itafungwa.
Itafungwa. Kwa hivyo pia lazima tukisoma maandiko tukubali Roho wa Mungu atuongoze, atupe hekima zaidi ya kuelewa, ili tusije tuka interpret ama kuweka mawazo yetu pale.
Kuelewa.
Onye mjaona watu leo wanatumia maandiko vibaya na amesoma. Kuna wengine wanasema kunywa kidogo lakini usifanye nini?
Usilewe.
Hawako wacha Roho wa Mungu hawatafsirie maana yake nini, na wako tafuta andiko lingine ambalo linafaa lifafanue zaidi ni nini ambayo inafaa kunywa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Sasa kanisa la Mungu na, ni wewe ambaye unahitajika kuelewa ukweli katika Biblia. Katika kitabu cha Efeso 6 mstari wake ni wa 10, maandiko yanasema hivi. Angalia, ukitaka kujua ya kwamba wewe ni mtu wa kipekee, wewe ni mtu ambaye Mungu amekutumia kumshinda shetani. Sasa haufai kukaa mawazo yako ikiwa imejaa mambo ya dunia. Inafaa ukae na weapons za Mungu throughout. Soma hiyo.
Inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Hatimaye Maandiko yanatushauri tuzidi kuwa hodari katika nani?
Bwana.
Najua wachezaji, Bwana Yesu asifiwe, kama Cristiano Ronaldo, huyo jamaa anaendelea kuwa hodari katika ufungaji wa mabao na anaitwa nani? Messi. Lakini ukifuatilia maisha yao mingi ama nafasi zao nyingi wanatumia kwa mazoezi. Kwa hivyo wanakuwa hodari kwa sababu ya
mazoezi.
Sasa wewe unataka kuwa hodari, shujaa wa imani, mpiganaji wa Kristo, lakini haufanyi nini?
Mazoezi.
Wiki inaisha, wewe uko kwa mambo ya dunia, unauza tu mtumba zako, unauza machapati huko, unafanya nini, lakini ukirudi kwa nyumba umechoka, usome Biblia, aufanye mazoezi, utashinda vita, utaitwa mshindani. Wengine hata hawana Biblia. Ama nadanganya? Tukue tu wa kweli. Ni nani ako na Biblia? Mkono juu. Si unaona sio wote wameinua mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Wenye wako na Biblia.
Mazoezi yetu ni Biblia, tusikose. Kama unaanza kutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasema tuendelee kuwa hodari katika Bwana, halafu
na katika uwezo wa nguvu zake.
Na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Mungu anatushauri tuvae silaha zote za Za Mungu.
Mungu.
Silaha za Mungu ni gani? Ni AK47 ama ni panga ya? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakisii wamesema machete. Acha Mkisii na panga. Lakini nafikiri mkiingia kwa vita vya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hasira mnapunguza.
Napunguza.
Happy Sabbath.
Amina.
Wanasemanga Mkisii na hasira ni kama ndugu na ndugu, ndugu na sister. Sasa ukiwa na hasira omba sana Mungu akusaidie, maana hasira haitendi haki. Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Sasa endelea kusoma.
Mpate kuweza kuzipiga ila za shetani.
Wote ambao watakuwa na silaha za Mungu ndio wataweza kuzipinga na kushinda ila za nani?
Za shetani.
Ila za shetani ni kama gani?
Majaribio.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjui paka ila za shetani? Kuna mafundisho ya uongo,
Majaribio.
Nyinyi mnajuanga tu miujiza na mafundisho ya uongo. Kwani kwa nyumba yako hakunanga majaribu? Hayo majaribu yanaletwanga na brother yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe hujaianika nguo alafu unapata jirani ameanua na haijakauka na unataka uvae jioni. Kama wewe ni Mkristo utareact aje?
Chete, panga.
Majaribu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yanaletwa na shetani.
Shetani.
Kwa hivyo mtu ambaye hana roho wa Mungu, unaona hiyo ploti itakalika? Si ni kelele? Utakuwa unahubiri injili ya shetani. Utakuwa umenaswa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo majaribu ni mingi.
Amina.
Maandiko yanasema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzishinda ila za shetani. Soma.
Inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kushindana kwetu si juu ya damu na lakini tumeambiwa tuvae silaha zote na kushindana kwetu si juu ya damu na.
nyama, za Mungu, nyama.
Kwa hivyo kwa hilo andiko Mkristo hafai kugombana. Ukiona Mkristo mwenye anagombana, kushindana kwake ni kwa damu na.
Nyama.
Ukiona Mkristo ambaye ameshika panga, nasema wewe lazima nikukate. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio
Kristo.
Mkristo wa imani. Maana vita vyetu si vya mwili na nini? Na damu. Endelea chini yake.
Inasema, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Vita vyetu tunapigana ni juu na falme na
mamlaka.
Kwa hivyo lazima uelewe jaribio lolote ambalo linakuja mbele yako, jua ya kwamba ni mkuu shetani amelileta. Maana vita vyetu ni kupigana juu ya falme na mamlaka,
Falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya mapepo wabaya
katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho.
katika nini? Kwa hivyo ulimwengu wa roho unatafuta nani? Sina kutafuta wewe. Kwa hivyo chochote ambacho kinakuja mbele yako usianze kuona ati ni jirani. Kuna mapepo hapo yanafanya kazi yake. Sasa wewe kwa sababu kwa kimwili utaanza kugombana na yeye ukisema ni jirani, kumbe sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni pepo. Ndio naona kama Wakristo pia lazima tuelewe namna ya kusolve our issues. Happy Sabbath.
Happy day.
Kuna rafiki mmoja wa imani alikuwa na shamba na alikuwa na jirani yake ambaye alikuwa karibu na yeye. Sasa siku zikiendaenda, anachukua miti anasongesha kwa shamba la huyu muumini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasongesha, anasongesha. Sasa jamaa huyu muumini anapokuja anapata shamba langu mbona linaendelea kupungua? Kama ni wewe ungefanya aje? Bwana Yesu asifiwe. Shamba linaibwa na unaona. Kama ni wewe ungefanya aje?
Unamuita.
Si watu wengi wamekatana juu ya mashamba. Sasa wewe Mkristo unafaa ufanye aje? Huyo jamaa alipopata miti imeinjika kwa shamba lake, alitoa miti na akaongeza kama nusu yenye alikuwa amekatiwa hiyo, akapeleka akaweka hapo. Huyu jamaa kukuja anaona mbona mahali niliweka sio hapo, ameongezewa shamba kubwa. Najua ilibidi amtafute. Akamwambia nataka tuongee. Akamwambia muumini, akamwambia shida iko wapi? Akamwambia hapana, kuja twende huko shambani. Nataka turudishe hii nini mali yake. Muumini akamwambia hapana, niliona wewe uko na haja na shamba, nikaona wacha nikuongezee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ange mkata panga, unaona hiyo kesi ingeenda aje? Sangeharibia kanisa jina ama apeleke kotini. Si watu wangeanza kusema, wale majirani wangesema aje? Wangesema huyu anajiita wa imani lakini afanye kulingana na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Anaanza kusema oh, anataka pesa nini. Kwa hivyo lazima tuwe vigilant ama tuwe wenye hekima katika kusolve our issues. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusiwe watu wa kupelekwa na mwili mara moja. Kitu ikitokea ambayo labda kimeamsha pressure yako. Hapa kuna mtu ako na pressure. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hapa ni wana matengelezo, wanakula chakula sawa. Lakini hasira haikosi, maana hata Biblia imeruhusu ukuwe na hasira lakini usikuwe nayo mpaka
jioni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati hasira yako imeamka, kitu ya kwanza usiongozwe na mwili. Ingia kwa nyumba, piga magoti, omba Mungu, mwambie nisaidie kwa hili jaribio ambalo limekuja, naomba niongoze niweze kufanya na kulitatua kulingana na mapenzi Mapenzi yako.
yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakusikia na atakuongoza na utakuwa umemshinda shetani. Na andiko hilo la kuvaa silaha za Mungu litakuwa limetimia kwako vizuri. Maana tumepigana na pepo wabaya. Endelea chini yake.
Naendelea kusema kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu.
Kwa sababu hiyo Twaeni silaha zote za nani?
Za Mungu.
Kumbe silaha za Mungu ni mingi, si ndio? Nimesema twaeni silaha zote Bwana Yesu asifiwe.
za Mungu. Amina.
Kuna kushinda shetani kwa ombi, na kuna kushinda shetani kwa kunyamaza, na kuna kushinda shetani kwa maandiko. Zinaitwa silaha za nani?
Za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuja na mambo zake akaanza kukugombanisha. Unafanyaje? Unaweza tumia weapon ya
Nyamaza.
Kunyamaza. Utakuwa umefanya nini? Ama ukaenda kwa maombi ukamwombea msamaha, utakuwa umefanyaje?
Umemshinda.
Umemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu la kweli linashinda mitego ya shetani kutumia neno lake na maombi na ukimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tujifundishe, sio rahisi lakini sio rahisi. Happy Sabbath.
Happy day.
Hapa ndio tunaona watu wamenyenyekea juu ni siku ya Sabato, lakini wafate makwao ndio utajua. Ndio utaona sura halisi ya mkaka. Utaona wanyama sura yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe, akiwa kwake ama kazini ndio utajua kama ni
Mkristo.
Lakini ukiingia kwa kanisa la Mungu, unajua hata tuhubiri ya kwamba Babeli imeanguka, SDA imeingia Babeli, hii kanisa imeanguka, lakini wewe haujabadilisha tabia yako, wewe bado uko kwa Babeli. Kwa hivyo ulitoroka Babeli, unakuja unatengeneza Babeli nyingine hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapotengeleza ukweli wa imani, pia tutengeleza tabia zetu,
Tabia zetu,
ndio tutajulikana kama kanisa halisi la nani?
La Mungu.
La Mungu. Nisaidie, kitabu ni cha saa ngapi? Najua tunaweza ongea mpaka jioni. Tuendelee ama tuachie hapo? Ni saa ngapi hapo? Na sijafika hata katikati ya hii somo. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye aje?
Tuendelee mpaka saa 1.
Kwa sababu maandiko yanasema muwe na kiasi. Sasa naomba tuweze kumalizia hapo. Mungu akitupa nafasi wakati mwingine tutaweza kujifundisha mambo mengi. Na ni ombi langu ya kwamba tufanyie kazi kwa yale ambayo
tumejifundisha.
Tusiwe kama mbuzi. Ati mbuzi inapigiwa gitaa, si ndio? Tusiwe kama mbuzi. Tufanyie kazi. Maana maandiko haya ambayo tunajifundisha ili yakuwe na impact katika maisha yetu, lazima tukubali kuishi kama yanavyosema. Na wakati mtu anafuata maandiko ama kuishi kama vile maandiko yanasema, tayari ameishi kulingana na vile Mungu anataka, na atakuwa mmoja wa kanisa la Mungu halisi. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa hivyo Mungu atusaidie sana na tukumbuke kuombeana na kuombea wenzetu ambao wameingia katika imani, na pia na sisi tujiombee. Maana tunapoingia kwenye imani ama kwenye kanisa la Mungu kama hili, majaribu ndio yanafanya nini? Yanaongezeka. Kwa hivyo hata ni vizuri ukiwe na namba ya jirani yako. Najua watu wa Waislamu wanasemanga Wakristo hawana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli, maana wiki inaweza isha rafiki yako kama huyu hajakupigia simu na mko na yeye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hajajua kama nyumba ilichomeka, maana unajua hali ya kijiji, hajui. Wengine wanasikilianga tu kwa TV. Oh, sijui kule kulifanyika aje. Hapana. Lazima tuwe watu wa kujulia wenzetu hali. Haswa ndugu yako wa imani.
Wa imani.
Ndugu yako wa imani, haswa ndugu yako wa imani. Mpigie mwambie, kama uweko kwa afya, mambo iko aje huko, uko salama, basi inatosha. Nikumbuke kwa maombi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Itakuwa ni mzuri. Si hadi siku ya Sabato ndio mnaanza kujifanya hapa ni happy Sabbath. Hiyo itasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath. Unajua wengine wanangojeanga Sabato ndio anajifanya mzuri, amenyenyekea, happy Sabbath. Ndio sasa anakuuliza wiki imekuwaje. Lakini hizi siku zingine zote. Na sasa akikufa hapa katikati utasalimia nani Sabato? Tuwe na upendo wa ndugu kwa ndugu. Maandiko yanasema pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unaanzia nyumbani, ndio watu wengine waone. Ndio upendo unaanzia nyumbani ndio uende katika mataifa.
Mataifa.
Tuamini na tuombe. Tunapoomba pia omba kimoyomoyo, Mungu akusaidie, maana vita vyetu ni vya kiroho. Mungu atusaidie ku overcome majaribu. Majaribu ni mengi. Kuna wengine wako na wapendwa wao wako katika hospitali, kuna wengine wako na wapendwa wao katika majela, wengine walisingiziwa vitu wakafungwa kwa makosa isiyo yao. Wakumbuke watu kama hao. Kumbuka ndugu zako ambao hawajaungana na imani hii, hawajajua ukweli. Omba kimoyomoyo, tuamini na tuombe. Baba yetu tupendaye, tunakushukuru na kulimidi jina lako. Asante kwa maana unatupenda, ndio maana ukamtoa mwanao ili atufie kwa ajili yetu. Tunasema ni asante na tunashukuru jina lako. Watoto wako wamepiga magoti kwa ajili ya kutafuta uso wako. Mungu, tunaomba utuonekanie, tunaomba utusaidie katika udhaifu tulio nao. Tunaomba utusaidie, utupe nguvu. Roho aliyekuwa ndani ya Eliya, roho aliyekuwa ndani ya Ayubu, tunaomba aweze kuwa ndani yetu ili tuweze kushinda shetani kama wao walivyomshinda.
Tusaidie Mfalme, peke yetu hatuwezi, tunaomba nguvu zako. Uketie juu, uzungukwae na wazee 24 na malaika wanakusujudu, upewe sifa na utukufu. Mungu tukumbuke tunapoendelea na ibada yetu na mafundisho, hata tutakapotoka kwenda nje kuhubiria Waislamu na wengineo ambao watakuja kusimama kusikiliza ujumbe. Mungu, mapenzi yako yatendeke kwetu kama upendavyo. Roho wako atamalaki na tuongoze kwa kila jambo, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana na tuendelee kuwa na sabato njema. Asanteni.
Asante mwalimu. Happy Sabbath again. Happy day. Happy Sabbath. Tumeshukuru Mungu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.